Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Sylvia, sasa hivi ni time pia mtazamaji wa TBC1 kwenda kuzungumza na mashabiki, swali, maoni. Sasa kanuni ama yale masharti ya kutoka huku tunamwambia ALIKIBA na NANDY. Swali utakaloulizwa inabidi ulijibu kwa sababu huku ndo anakufuatilia. ALIKIBA na NANDY, maswali yanatokea huku. Yale yanao comment yale, hebu leo tuwape pause kidogo, si ndio?
Kweli kabisa.
Okay. Sawa, sasa tutakachofanya hapa tutazungumza na mashabiki. Tutachukua shabiki wa ALIKIBA, shabiki wa NANDY waweze kuuliza maswali alafu watajibu moja kwa moja. Tunaanza na ALIKIBA, si ndio?
Tuanze na ALIKIBA.
Na ALIKIBA, sawa. Nataka tuzungumze na brother hapa. Mambo vipi mzee?
Bana, mambo poa kabisa.
Nani wanakuita?
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kutoka pande za Mpo Afrika, Tandika Davis Corner, kiwanja namba 1 cha burudani.
Okay.
Tunaomba umuulize ALIKIBA swali na sasa hivi anakuona.
Kwanza napeleka pongezi kwa ALIKIBA kwa kazi nzuri ambayo anafanya, au vipi? Lakini pili, mimi nilikuwa na swali langu kwa ALIKIBA kwa sababu mimi ni shabiki kindakindaki wa ALIKIBA, au sio bana? Swali langu linakuja kwenye nyimbo ya DODO. Kwa nini alimshirikisha Hamisa Mobetto na hakutaka kumshirikisha mtu yoyote? Nini alikiangalia zaidi ALIKIBA katika hilo?
Okay, ALIKIBA, swali lako leo tunatumaini utatujibu. Okay, sasa hivi sasa tuulize swali la NANDY. Dada hapa, okay, huyu.
Sawa, yuko wapi? Yuko wapi?
Huyu hapa.
Dada hivi nimuulize mimi, huwezi jua ya Mungu mengi, mimi sijaoa bado. Haya. Mambo mrembo?
Poa.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hajla, ni mwanafamilia wa Mpo Africa ambao iliyopo Temeke, Davis Corner. Ya, ni members wa hapa na ni mwanafamilia hapa.
Malizia basi, upo single?
Ya, mimi sijaolewa, yani niko single.
Okay, sawa. Hebu muulize basi swali pale, wanakutazama.
Okay, mimi swali langu kwa ALIKIBA, yaani ni mimi ni mshabiki wake mmoja ambaye napenda sana nyimbo za ALIKIBA. Unajua bwana, katika maisha, yaani msanii kama msanii hawezi kujua mashabiki waliokupo ndani zaidi ya yeye, yani waliokupo nje ya yeye wanampenda vipi. Ila sisi ni yani mimi ni mmoja wapo ambaye nampenda sana ALIKIBA na napenda sana nyimbo zake. Yaani nikisikia ALIKIBA yuko sehemu mtu anasema naumia sana kwa mtu ambaye nampenda.
Sawa, sawa. Sylvia, tutakachofanya hapa sasa hivi, ngoja tuwape time tu wajibu haya maswali mawili. Halafu tutamalizia swali moja. Si ndio bana? Tutamalizia swali moja. Kwa hiyo ALIKIBA na NANDY sisi tunawatazama kutokea hapa Mpo Africa, Davis Corner, Temeke, Dar es Salaam. Tupo na babu NANDY, tuliona kibuku chako. Hebu jibu kwanza alafu tutarudi baadaye.
Asante sana Abdallah, naona bidada nini kaambiwa NANDY karuka kwa King. Jamani, jamani, King ana matata.
Jamani.
Haya, ALIKIBA.
Kiba, hebu tujibu swali lako, swali la kaka pale amesema kwamba kwa nini kwenye ngoma ya DODO ulimchagua Hamisa na sio mtu mwingine?
Yep, nilisema katika interview nyingi, nilishasema hiyo kwamba hata mimi nimekuwa surprised kwamba naenda kufanya na Hamisa. Management yangu ilishughulikia kila kitu. Kuna kufanya video Zanzibar. Nikaambia tayari nimetafuta video vixen, wakasema yes, tayari wewe njoo. Kwa hiyo nilikuwa tu surprised, nikapelekwa kule nikakutana na Hamisa.
It's a surprise.
It was good though. Kufanya vizuri na akaperform vizuri, mambo yakaenda sawa.
Lakini pia kuna watu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana Dodo.
Kwa hiyo kama ulikuwa una swali kwa NANDY liandike pale kupitia TBC Online, Facebook, Instagram na
Yes. Haya. DODO. DODO kwa kweli ni moja kati ya ngoma ambayo inachezeka, inafurahisha, yani ni hatari sana. Sasa leo ALIKIBA ametuletea hapa Kenny Guitar ili kuonyesha umwamba wake. Tukianza na DODO, alafu tukaona na Hot, lakini vile vile Princess the African Princess NANDY tutakuja kuona hapa naye mambo yake. Bwana, tunaanza na Kenny, mzee mzima hapo. Bwana,
Tunaanza na ngoma gani Kiba?
Simesema tuanze na DODO.
Tuanze na DODO.
Tuanze na DODO.
Tuanze na DODO afu tuende Hot.
Kenny, vipi mambo?
Bwana poa sana.
Karibu sana.
Tuamshe, au sio?
Hapa tuna
Tunaweza tukacheza tukaserebuka, ni wakati wetu tujiachie.
Ndio.
Hey! Welcome to Russia.
Ah, kupenda ni vitendo, si maneno maneno, yanakupa kitengo, kufika malengo, umeziba mapengo, upendo upendo, bora wanazengo, azeni vikao vya sendo, maana we mrembo na kujuza, mama, nashukuru nimekuza, shanga cha mapete na kutunza, kama moja wote wa buruza na umeshanizima.
Hatari.
Kenny, Kenny, Kenny guitar.
Bana Kenny, tumixie hapo sote, tuame sote.
Okay.
Mimi nimetoka kama na mimi nakwenda zangu beach, unajua.
Punguza, punguza, punguza spidi ili wapigie hizi acoustic waisikie vizuri leo.
Okay.
So hot, so hot. All right. Yeah. Kenny, Kenny. Yeah. Ah, kama bahati sana kawe nimepata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby, miti mwema nipigwe mawe sababu yako baby, wapinzani wananichora na mimi naona menipata mekwisha, haina utata kubisha, uje tukwe mapipa tulepata galisha, haina majuto haina kule mapoto haina nikuvishe pete faina, baby we wa moto so hot, hey,
Hapo sasa
you're so hot, hey, princess, you're so hot, yeah baba, you're so hot. Dunia wendo bebe nataka, weni nguli wa mapenzi sina shaka, taka shemeji shapata, wife material hadi ya talaka, tunao tunao, hatuwapige promo tunao, tuwapige promo, hatari achana nao, sema we ni nani, wekwisha, haina utata kubisha, uje tukwe mapipa. Yeah baba.
Itaingia hapo. Bana Kenny, umetisha sana Kenny sana. Respect Kenny, umetisha sana. Big up sana. Lizame vipi, unaweza nayo kidogo? Eh?
Anapiga huyu Kenny bwana, huyu Kenny guitar.
Vizuri sokoni. Mimi nikasema ningefurahi sana kama ataweka vocal kwenye hii ngoma ya kwangu ambayo mimi nilifanya pale.
Sema unajisikiaje sasa hivi Nandy akiwa anafanya yuko kule, yupo juu zaidi akiwa kama binti?
Yeah. Nafarijika sana kuona maendeleo yake, hatua aliyopiga. Of course tulifanya kipindi cha nyuma na ananiheshimu, ana nidhamu na mimi, kwa hiyo aliitikia mwitikio wangu kufanya kwenye kazi yangu ikamtambulisha, na baadaye amepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo najivunia uwepo wa Nandy Tanzania, sina lingine zaidi ya hilo.
Haina noma, tapiga story nyingi sana, bado tupo kwenye Jaramba Serebuka. Asante sana Inspector Harun.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,